Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم.
Wassalatu wassalamu ala akramil anbiya wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Bismillahir rahmanir rahim. Zimemiminwa sifa nsokuwa nazo. Mimi najishughulisha tuna suala la mwezi mwandamo zaidi ya miaka 20 na najitahidi kwamba natengeneza kalenda ya Ramadhani kila mwaka zaidi ya miaka 20. Dako mwisho saa ngapi, alfajiri naingia saa ngapi, jua linakuchwa saa ngapi, magharibi saa ngapi, nafanya kazi hiyo. Na sisi Waislamu suala la kuandama kwa mwezi ni suala sugu na ni suala litaendelea na kuendelea, na sasa linakuwa gumu zaidi kwa sababu teknolojia nayo imekuwa. Kukua kwa teknolojia baada ya kurahisisha, nitazungumza hayo, yamekuwa magumu zaidi. Sasa mimi katika muhadhara huu mdogo kabisa nitajaribu kwanza nianze kuzitizama aya za Qur'ani zinazozungumzia mwezi. Taangalia mambo madogo madogo ambayo sisi hatatuwajibikia tuwe tunayajua na wengi wetu tunakuwa hatuyajui. Ikisha tutazungumza Saudi Arabia, yani nchi ya Saudi Arabia ambayo ina miji miwili mitukufu, Makka na Madina. Wao wanafuata kalenda gani kwanza vile vile, ili kujiondosha katika kuelewa hili. Halafu nitazungumza ndio hiyo sayansi ya kuandama kwa mwezi. Ikisha nitazungumza vyuo vitano ambavyo vyuo hivyo wazungu wanasema school of law, wengine wanasema school of thoughts, juu ya imani zao katika kuandama kwa mwezi. Na nitamalizia kwamba hakuna suluhisho, kila watu wakifahamishwa mvutano unaendelea. Ndo mtaalamu mmoja katika nchi ya Australia aliuliza, moon sighting or moon fighting, yani tunajaribu kutaka kuona mwezi au tunagombana juu ya mwezi. Sasa katika Qur'ani tukufu tunaambiwa hivi, na hili lazima tuweze kulifahamu kwamba hii miezi tunakwenda nayo si miezi tu kama tunavyofikiria, kama Wachina wana miezi 13 katika mwaka, na wengine wana miezi 12 na nusu, na wengine wana miezi 9. Sasa sisi Waislamu katika Qur'ani tunaambiwa kiuwazi katika surati Tauba, inna iddati shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atul hurum ila akhir al-aya. Anasema kwamba inna iddati shuhur inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, 12 shahra ni miezi 12, fi kitabillahi, katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Qur'ani, yauma khalaqa samawati wal ard, tangu kuumbwa mbingu na ardhi, minha arba'atul hurum, katika hii hayo kuna miezi minne mitukufu, na miezi minne hiyo mitukufu inafuatana mitatu na mmoja uko nje ya huo mfuatano. Kabla sijaenda mbele nitagusia kitu hichi na nitazungumza tena huko mbele. Sisi Waislamu na wengi tuliokuwa hapa tunafikiri kwamba kalenda ya Kiislamu inaanza pale tunaposema mfungo mosi, ndio tunavyofahamu, yani Shawwal, alafu tunasema mfungo pili, alafu tunasema mfungo tatu. Nilikuwa nafanya mahojiano na Sheikh Sabi kutoka Lamu, nikamwambia haya yametokea wapi? Mbona mpaka hapa sisi tunapata tabu ya kuelewa hii kwamba Muharram ndipo Januari ya Kiislamu. Hii mfungo umetokea wapi? Akanambia naam, upo na tunavyosema na kujiongoza sisi tunajiongoza vipi? Akanambia ni hivi, Ramadhani ikisha, Mswahili Maanake tukisema Mswahili, mtu wa pwani anazungumza Kiswahili ndo Mswahili. Anasema mfunguo wa mwanzo ndo mfungo mosi. Baada ya kusema Shawwal anasema mfunguo, alafu anasema Dhulqaada mfunguo pili, yani mfungo pili, alafu mfungo tatu, anaendelea hivyo hivyo, anakwenda mfungo sita, mfungo saba, mfungo nane, mpaka anafika Rajab, Shaabani, Ramadhani. Hapa vile vile kuna jambo muhimu nitakuja kulizungumza vile vile, ni kwamba sisi Waislamu hatujui miezi yetu ya Kiislamu. Sasa hivi kama nitatoa mtihani mdogo, nitakupeni karatasi, kila mmoja aiandike miezi ya Kiislamu, labda ataanza kupatia hapo Rajabu, Shabani, Ramadhani. Lakini kuanza aanze Muharram, Safar, Rabi al-Awwal, Rabi Thani, Jamadi al-Ula, Jamadi Thani, Rajab, Shaabani, Ramadhani, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, hatuwezi. Na hii natoa challenge, natoa changamoto. Sasa ni vyema kwetu sisi vile vile, nitampa Sheikh Muhammad yuko hapa, nitampa karatasi, nitaiandika ile miezi na kuifahamisha, alafu akugaieni. Ikiwa akili zetu sisi watu wazima zimechoka, basi angalau muwape watoto nyumbani waweze kufahamu kuitamka hii miezi kama mwezi, baada ya kusema mwezi wa Januari au Februari. Mimi nafsi yangu, saa yangu nimeiweka kwa nafuata kwa tarehe hii ya Hijiria. Naendelea. Tunasema katika Qur'ani kuna aya 21 zinazungumzia juu ya mwezi na kuna umuhimu wake. Na alhamdulillah hii teknolojia leo inasaidia na inaumiza. Kuna kitu anaita index, unaingia tu, na haya ndiyo yanatakiwa yawe matumizi mazuri ya simu zetu za mkononi. Simu zetu za mkononi ukiwaona watu wanazitumia wengi, si vijana, si watu wazima, si vizee, wanazitumia sivyo. Kuna mtafiti mmoja Kenya amefanya utafiti wake mdogo ya watu wanaotumia simu za mkononi, amekuja kugundua kwamba kwa siku zaidi, kama yale mazungumzo yake aliyotumia, ni zaidi ya 40% mtu anakuwa anasema uongo anapozungumza simu. Niko hapo Kembe Samaki, shafika, kumbe yuko ndo kwanza yuko Kizimkazi. Kwa hivyo hizi simu zina maana kubwa sana. Mimi sasa hivi nikifungua, nikiingia katika Google, nikishaingia katika Google nikiandika Qur'ani index itanipa, na ikishanipa itanieleza na itanifahamisha wapi nitapata kile ninachokitaka. Kama nataka kujua aya zinazozungumzia jua, au kama nitafungua nataka aya zinazungumzia mwezi, aya zinazungumzia zaka, ni kuandika na zipo zitanipa. Bahati mbaya hakuna iliyoandikwa ya Kiswahili kama ni kitabu, lakini imo ndani ya msahafu wa Sheikh Ali Muhsin imo, lakini ndani ya kitabu haipo. Kuna kijana alianza, alikuwa anataka kutengeneza Kiswahili lakini hajaweza kufanikiwa na sijui amefikia wapi. Aliwahi kuniambia nitafanya nini, nikamwambia wewe unataka kuitengeneza kwa vipi? Na Kiingereza ambayo imeandikwa sana itakuwa ni ngumu, kwa sababu mwezi una majina zaidi ya nini ya moja, hilali alqamar, walakini tunapozungumza katika nini, katika Kiingereza ni moon, luna, basi ndio hiyo hiyo tu. Sasa tuziangalie aya chache ambazo zitatuchukua kupata ufahamu wa hii mada nataka kuizungumza. Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza habari ya miezi. Kul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, hivyo ni vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu na hija.
Sasa hapa ndipo tunapata ufahamu wa kuelewa hii Qur'ani iliyoteremka miaka 1443. Na hapa vile vile kuna umuhimu vile vile wa kuelewa ninaposema miaka 1443 na ninaposema huu ndo mwaka wa Hijiria na ninapozungumza mwaka 2022. Wengi tunajua kama hatujui, tulisomeshwa skuli tunakumbuka, na tunasomesha skuli tumesahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukichukua mwaka ambao sisi ndo tunafahamu ni kwamba kazaliwa mwaka 570 na amehajir kutoka Makka kwenda Madina mwaka 622 na amefariki 632. Sasa hii 570, hii 622, halafu tunaambiwa kwamba kalenda ya Kiislamu imeanza rasmi kuwa ni moja, imeanza mwaka 622. Ni hivi, lazima mambo haya madogo madogo tuyachimbue, tuyafanyie utafiti mdogo mdogo tuweze kuyafahamu. Aliposema kwamba kazaliwa ule mwaka unaohesabiwa wa kizungu 570, au leo unaulizwa leo mwaka gani leo? Leo tarehe 25 mwezi wa 3 2022, si ndio? Lakini Kiislamu leo ni tarehe 23 Shaabani mwaka 1443 Hijiria. Nini manake? Manake ni hivi, hawa wanaotengeneza hii kalenda ya kizungu ambayo ina majina mengi, ina jina Anno Domini, ina jina Gregorian calendar ambayo ni huyu padri aloitengeneza, ina jina jingine linaitwa Christian Era. Manake ni kwamba tukizungumza leo 2020 ni tangu kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam mpaka hapa leo tulipo, ndio tuko miaka 2022. Ndo manake tukisema 1999 tunamaanisha kwamba tangu kuzaliwa kwa Nabii Isa ni miaka hiyo. Kwa hivyo tunaona hijiria na tunaona miladia. Kuna aya hii ambayo iko katika Surati Al-An'am ni muhimu sana kuifahamu na kutusaidia kutupeleka huko tunakotaka kwenda. Falikul isbah wa ja'ala al-layli sakana wash-shamsi wal-qamara husbana dhalika takdirul azizil alim. Ndiye anopambazua mwangaza wa asubuhi na ameufanya usiku kuwa mapumziko na utulivu, na jua na mwezi kwenda kwa hisabu. Yaani hichi tunachokishindania, hichi kinotupa mashaka, basi hivi vyote vinakwenda kwa hisabu. Na haya ndio makadirio aliyotuwekea Mwenyezi Mungu. Sasa huu mchana na usiku, twende kidogo kidogo ili tufikie huko tunakotaka kwenda. Huu mchana na usiku ni muhimu sana, na Mwenyezi Mungu amejalia kuna viumbe tunawajua wanafanya kazi mchana, wakifika usiku wanalala, na kuna viumbe mchana wanalala, usiku ndo wanaonekana. Sisi ambao viumbe tunafanya kazi mchana, usiku tunalala, tukiubadilisha, hao wanaitwa kwa Kiingereza diurnal, tukiubadilisha mtindo huu hawa kama watchmen tunaona kwamba yeye mchana ndo analala, usiku ndo anakuwa macho. Hawa baadaye wanakuja kupata maradhi makubwa ya kutetemeka na maradhi mengine, kwa sababu yeye kaumbwa kwamba afanye nini? Alale, alale, alale usiku, mchana ndo atafute riziki yake. Kwa hivyo hapa kubwa nasema na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ametuumbia, ameufanya usiku kuwa mapumziko na utulivu. Sasa wewe unaofanya usiku ndo ufanye kazi.
Tuziangalie aya zaidi. Walladhi ja'ala shamsa dhiyaa, hili ni pahala pakubwa sana. Dhiyaa wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisaba ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. Tumesoma na tunajua kwamba jua ndo lenye nuru, mwezi hauna nuru. Mwezi unapata nuru yake kutokana na jua, ndo unafikia hapa duniani tukauona. Sasa hii aya nasema yeye ndio aliojalia jua kwa mwangaza na mwangaza akawa nuru, akaupimia vituo ili mujue idadi ya siku na hisabu. Kwanza hapa vile vile tufahamu kwamba wengi walojaribu kusoma Qur'ani kwa ndani ambao hawajakuwa wao ni Waislamu, aya kama hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa al-ummi alikuwa hajui kusoma wala kuandika, alikuwa vipi anaweza kusema maneno kama haya? Kwa hivyo ulikuwa ni utukufu wake aliopewa na Mwenyezi Mungu. Na ukweli ni kwamba kuna mtaalamu mmoja anaitwa Maurice Bucaille, alipoisoma Qur'ani yeye alikuwa anatafuta kitu tu aweze kuelewa. Aliposoma Qur'ani ndipo alipoweza kusilimu huyu. Na kuna mmoja anaitwa Roger Miller ambaye amefanya kazi kubwa sana kutaka kutafuta kasoro zilizokuweko katika Qur'ani, na kila akienda mbele anajikuta kwamba yeye anaingia nuru katika nafsi yake. Na kwa sisi tushukuru kwamba tumezaliwa Waislamu, na hii ni neema kubwa sana kwamba tumezaliwa Waislamu, kwa sababu sifikiri kama sisi tungekuwa si Waislamu kwa imani zetu tulizokuwa nazo, alfajiri hatuswali jamaa, tunalala tunaamka saa tunazotaka, ukiambiwa uende ijtimai unakuwa mzito, ukiambiwa utoe sadaka unatafuta ile, kama kuna ile noti yako iliyochoka ambayo ulikuwa uipeleke benki ubadilishiwe, ndio unaitoa siku ya Ijumaa. Yaani imani zetu haziko thabiti. Kwa hivyo tushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba tumezaliwa Waislamu na tunafuata Uislamu juu ya kwamba imani zetu haziko thabit, haziko strong. Aya nyingine ambazo napenda kuzisoma hizi aya zitubebe kwenda kufahamu hicho tunachotaka kukizungumza. Wasakhara lakum shamsa wal qamara daibaini wasakhara lakum laila wa nahara, na akalifanya jua na mwezi kwa manufaa yenu daima dawamu. Unaposoma science ndipo unafahamu nini faida ya jua. Jua ambalo linatoa nuru kila siku ndilo linotengeneza chakula, ndio miti tunaweza kula. Yaani bila jua kitu kinaitwa photosynthesis hakitofanyika bila ya jua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amelijalia jua kuwa na mwangaza ambao mwangaza ule ndio light. Wanasema ukichukua hewa ukaa ndio hiyo carbon dioxide na maji na lile jua light, ndio inapatikana uwanga carbohydrate na oxygen kutolewa. Sasa Mwenyezi Mungu amelijalia, tumezungumza aya kwamba ni vituo hili jua. Sasa hili jua likitokea likimurika moja kwa moja, likimurika moja kwa moja, kitachotokea patatokea maafa makubwa sana, litatokea joto kubwa sana, yatatokea mafuriko, hilo moja. Lakini jua litapokuja likawa halimuriki, tazama Mwenyezi Mungu alivyojalia jua likawa halimuriki, kitachotokea dunia nzima itakuwa katika thaluji na hautofika muda sote tutakwenda zetu, chakula miti itakuwa hayafanyiki kwa sababu jua halipo. Kwa hivyo wale ambao wanaoisoma Qur'ani wakaisoma wakaichimba wakaisoma baina mistari, ndipo wanakuja kuyafahamu hayo. Sasa nafupisha ili niingie katika mada yetu, tusende mbali. Aya katika surati Ar-Rahmani tunaijua, Na inaposomwa ashamsu wal qamara bihusban, mwezi na jua unakwenda katika hisabu zake, na tutaona hilo. Sasa tuje katika nazoita mwongozo au wengine wanasema dondoo. Sisi sote wengi wetu bila kusoma tumelewa na elimu ya kisekula. Elimu ya kisekula inatuambia kwamba siku inaanza saa 6 ya usiku, midnight. Hilo tunalijua sote, tunajua hivyo. Lakini siku katika Uislamu leo siku imeshaingia, siku inaanza magharibi. Inapoanza magharibi siku ina miezi na miezi ya kufuata jua, manake tunapokwenda katika mwezi wa kizungu unafuata mzunguko wa jua, na mwezi wa Kiislamu unafuata mzunguko wa mwezi. Mwezi wa kizungu una siku 365. Hiyo ukimuuliza mtu yote anajua mwezi una siku 365. Lakini mwezi wa Kiislamu huu tunaofuata wa Hijiria ambao tuko Shaabani kuelekea Ramadhani una siku 354. Hebu tujalie miezi sita umeandama kwa 9 20, kwa 29, na miezi sita umeandama kwa 30. Ikiwa miezi sita mfano tu umeandama, tutakuwa na siku 174, na ikiwa umeandama kwa siku 30 utakuwa na siku 180. Tukizichukua hizi 174 na 180, tutaona kwamba jumla tunazo siku 354. Tuna siku 354. Sasa tukichukua siku 365, na hii ni nukta muhimu sana ndio tutakuja kuizungumza. Tukichukua siku 365 tukatoa, tuka minus, labda ndo vijana watafahamu, tuka minus siku 354 tunapata mapungufu ya siku 11. Kwa hivyo katika mwaka kuna mapungufu baina ya mwaka wa kizungu na mwaka wa Kiislamu kwa siku 11. Na hapa pana umuhimu mkubwa sana wa sisi kuelewa hilo, kwa sababu kama tunategemea Ramadhani itakuwa tarehe 3 Aprili, 3 Aprili, yani mwezi utaandama siku ya nini ya Jumamosi, basi tukitaka kujua Ramadhani ijayo bila kufanya mahesabu makubwa, ichukue ile 3 Aprili itoe 11, ukirudi nyuma. Kwa hivyo Ramadhani ijayo itakuwa mwezi wa Machi. Na hapa kuna ibra kubwa sana Mwenyezi Mungu kaitengeneza. Vipi kaifanya? Ni hivi: unapotengeneza kalenda ya Gregorian ya kizungu hii, kwa sababu tunafuata jua na mzunguko wa jua hauna mushkila. Ndio kwa maana tuna kalenda zetu za msikiti siku zote iko miaka nenda miaka rudi ndo ile ile. Lakini kalenda ya Kiislamu haiwezekani kwa sababu inakatika aima 29 ama 30. Sasa ni muhimu sisi katika kujua hizi siku 11 vipi zinavyokwenda. Nimeandika mfano mmoja mdogo tu. Mwaka 2019 mwezi ulituandamia wa Ramadhani ilikuwa Mei 18. Sasa tulipotaka kuja 2021 nikitoa 25, nikitoa ile 18 nikatoa 11 napata 25 Mei. Na mwaka jana ilikuwa mwezi wa Ramadhani ulituanzia Aprili 14. Sasa Aprili 14, 14, Aprili 14 Nikitoa 11 nitapata 3. Kwa hivyo hiyo inatuambia kwamba Ramadhani hii tunategemea tarehe 3. Lakini wako waliokuwa tayari, tutazungumza kwamba maneno ya vijana wanatumia piga ua, piga ua Ramadhani Jumamosi, piga ua Ramadhani Jumamosi tarehe 2 Aprili, na wengine watakuwa tarehe 30. Tutazungumza juu ya hiyo, na kuna mitandao mbalimbali. Nitampa Sheikh Muhammad hichi ndichokiandika vizuri, mtu anotaka kupata rejea atapata. Sasa kuna kitu ambacho wengi wetu sisi tunaamini na tumeingiwa na furaha kubwa kwamba tumepewa darubini, darubini telescope tumepewa ya kuangalia mwezi, na watu kwamba sisi Waislamu tunapenda ushindani. Kuna pande mbili, useme hii ni Simba na Yanga, watu wanashindana, wakati dini hii imekaa salimu, imekaa sawa sawa, kwamba wataona safari hii tuna darubini na wao darubini kitu gani? Hakuna haja ya kwenda huko, maana darubini ni kama mimi hivi nimevaa miwani, kwamba sioni. Kwa hivyo hii miwani yangu ni darubini. Kule kwamba mimi sioni ndiko kunanifanya mimi hizi hati nizione. Na hii darubini tuliopewa si chochote si lolote, kwamba mwezi unaweza ukawa uko mwembamba kabisa. Kwa hivyo kwa ile darubini ndio itanambia kwamba kaa pahala fulani, na sio tu kwamba ile darubini tu utatumia darubini. Ndipo pale niliposema hizi simu zetu zina maana kubwa sana. Hii darubini wakiikosea kuitumia itatuletea mashaka makubwa sana. Hii darubini tukiikosea kuitumia itatupa mashaka makubwa sana. Hivi sasa hivi hapa nilipo mimi, hii simu yangu itanambia nilipokaa hapa sipo nitopokaa hapo mbele, na sipo nitopokaa msikiti Jibril, na sipo nitopokaa Kizimkazi. Inanambia kwamba hapa nilipo, hii darubini kwanza lazima uwe unaijua na vipi namna ya kuitumia. Itakwambia latitude iko minus 6.195. Kwanza niingize. Ikisha longitude inanambia 39.2222, alafu itanambia tofauti baina Greenwich na hapo uliko ngapi, nitasema 3, nitaweka 3, ndio itanambia. Halafu ndio ile darubini tutakaa tutatizama pahala ambapo tumeshakuwa inatuongoza, ndio tutaona. Sasa hii darubini si chochote si lolote, ila tu kwamba mwezi uko mwembamba utatusaidia kuona. Sasa baada ya hii darubini sisi tumeona kwamba tumeshapata mkombozi. Kuna mkombozi mwingine ameshatengenezwa katika wakati wetu huu, nao mkombozi huo unaitwa CCD. Hiyo unakuwa na kompyuta yako, unanunua software. Software ile inauzwa kadala 3,000 sasa na milioni 6. Unaingiza katika kompyuta yako, mwezi hata ujifiche vipi utauona, lakini hutauona kule, utauona hapa katika kompyuta yako, katika kioo, katika screen. Sasa hapo tutajiuliza, tumeambiwa tuutizame hapa. Sasa ndo tunasema kwamba kila tukenda, kila teknolojia hii inapopevuka, basi sisi tunakuja katika ufahamu au tunakwenda nje ya ufahamu. Sasa hizi ni dondoo ambazo zitatuchukua tuelekee katika mada yetu. Tujiulize, nchi ya Saudi Arabia ambapo kuna miji mitukufu miwili, Makka na Madina, je, inafuata kalenda ya Kiislamu? Jawabu naam. Kama haijafuatwa Saudia itafuatwa wapi? Ndio jawabu yetu itavyokuwa. Kwanza kuna jambo moja vile vile lazima tujue, dunia nzima kila nchi ina jina lake. Zanzibar tunaambiwa, Maalim Shindo yuko pale, wanasema kwamba Zanzibar inaitwa, asili yake imetokana na neno la Kipasha. Nini manake Zinjibar? Ndo maana ya Zanzibar. Zinjibar yaani nchi ya watu weusi. Ni Zinjibar.
Tanganyika ni nchi imepatwa jina. Iran ni nchi imepatwa jina. Syria asili yake ilikuwa katika Sham ina jina. Kila nchi katika dunia ina jina walolipa kwa namna wao walivyotaka, lakini ni nchi moja tu katika dunia hii tunaoishi yenye jina la mtu, nchi moja tu, nayo ni hii Saudia, ndio peke yake. Hakuna nchi nyingine yoyote. Iraq, nenda Yemen, nenda kila pahali. Kwa hivyo Saudi Arabia hii nchi hapa, tutatoka katika mada, sitotaka kwenda katika mada vipi ilipokuja na vipi hawa wafalme wakawekwa, lakini mwaka 1932 ndipo ilipopewa hili jina baada ya kuwa Hijaz ikawa jina la Saudi. Saudi Arabia ni Saudi ya wafalme. Wa Saudi walikuwa siku zote wanafuata kalenda ya Hijiria, na hii kalenda ya Hijiria ya siku 354 watu wamefika kwamba hawataki kuja duniani kwa sababu moja kubwa, kwamba Hijiria ina kasoro ya siku 11. Ikiwa na kasoro ya siku 11, halafu tuwe na sherehe zetu tena, sherehe ya mapinduzi, sherehe ya muungano, sijui sherehe ya nini, sherehe ya nini. Ukizichukua hizi 11 na nini, itaweza kwamba katika mwaka tunakuwa na mwezi mzima tunalala au mwezi na nusu hatuendi kazini. Kwa hivyo yalipokuja mapinduzi ya viwanda, wao wakaona kwamba twende zetu shamsia, twende zetu katika sola kalenda, kwa sababu hizi siku 11 tuziingize ndani tuwapate kuwakamua wafanyakazi. Sasa Oktoba mwaka 2016 tarehe mosi, Muhammad bin Salman amesema Saudia yaanze kutumia rasmi, waache kalenda ya Ummul Qura, watumie rasmi kalenda ya kizungu. Ili hili nenda katika mitandao mbalimbali na utaona na utafahamu kwa nini wao wametumia hiyo. Na huyu Muhammad bin Salman tumwombe Mwenyezi Mungu amsahilishe, atapokuja kufika ni mwana mfalme katika ufalme wake, basi huyu pepo alikuwa naye amuondoke. Nazungumza ni pepo alikuwa naye, wanawake walikuwa waendesha magari, wameendesha magari. Riyadh kapeleka wrestling, Riyadh kapeleka disco, Riyadh kapeleka sinema. Ile ni pahala patakatifu, pahala ambapo hapatakiwi kuongezwa chochote. Na kwani kunakosekana kitu gani watu wakiwa hawaendi sinema? Kunakosekana kitu gani ikiwa hizi riadha hazifanyiki, hizi mereka, kumekosekana kitu gani? Takupeni mfano mmoja mdogo tu. Vitu kama hivi ambavyo vikiwa vimeshikamana na nini na Uislamu peke yake ni neema. Tulikuwa na mgeni amekuja hapa, ametaka tumweke Serena, lakini Serena akasema kwa siku ile hatuwezi kumweka, siku ya pili tutamweka. Kwa hivyo tutampeleka hoteli nyingine. Tulipompeleka ile hoteli haiuzwi pombe, haiuzwi disco. Alitutukana, kwa nini tumempeleka pahala siku alipotaka? Tukamwambia siku ya pili asubuhi wewe utakwenda hiyo hoteli unaotaka. Siku ya pili tunampeleka, ndo nimekwenda mimi kumchukua kumpeleka Serena. Anaambia mimi siondoki, ndo ishafika. Bwana, jana usiku umenitukana, leo unaniambia. Akanambia katika maisha yangu mimi kama ni mtaalamu mwelekezi, sijapata kukaa katika hoteli nilopata utulivu kama hoteli hii. Haina disco, haina ulevi, hakuna malaya. Tizama, tizama nini kilichompata na nini kilichomuingia. Sasa huyu Muhammad bin Salman amekwenda kufanya mambo kama haya. Si hayo, amenunua na timu ya mpira inaitwa Newcastle ya Uingereza. Kuna mtu humo analipwa pauni 400,000, pauni 400,000 Kwa wiki, sio mwezi, pauni 400,000 kwa mwezi. Pauni 400,000 hizi akitugea sisi hapa tujenge misikiti, visima, misikiti iliyokuwa hana, basi hizo hizo tu hakutokuwa na msikiti hata mmoja ambao una tabu ya maji ukakosa maji. Pesa anolipwa mtu kwa nini? Kwa mwezi mmoja tu. Basi Muhammad bin Salman amefika kusema kwamba kalenda sasa ya hijiria tutumie hii ili tuwe tunajua hii 29 30 inatupoteza, tutumie hii. Lakini kuna kitu tufahamu kwamba juu ya yote hayo aliyoyafanya, kuna chuo kikuu cha Malik Fahdi. Chuo kikuu hichi ndicho kinofanya hisabu za mwezi na kila kitu, na wao huambia watu tizameni mwezi, lakini wanakuwa na Ummul Qura, wameshaitengeneza kalenda hii mwaka mzima, najulikana lini tutaanza tarehe mosi na lini tutaanza tarehe. Sasa baada hii ya safari ndogo tuliogelea huku na kule, sasa tuje katika mada tulioikusudia. Mada tulioikusudia tuizungumze kwa mukhtasar tu, kwa mukhtasar. Na hii haitoi suluhisho kama tunafikiri kwamba hii science inatoa suluhisho. Science haitoi suluhisho, lakini itatusaidia sasa na sisi wale vichwa mchungu tunabishana, mwezi umeonekana popote, mimi niko na yule la uwe hapa kwetu, wengine nasema la uwe tu katika mahesabu, tuweze kupata ufahamu. Tunasema mwezi unazaliwa, anozaliwa ni mtoto, anazaliwa na kiumbe. Mwezi si kiumbe. Vipi mwezi unazaliwa? Tunasema mwezi unazaliwa ni pale jua na dunia, mwezi katika mzunguko wake ukawa uko katikati. Wakati ule ndio unasemekana kwamba mwezi unazaliwa. Kwa lugha ya hawa wataalamu wanaita conjunction. Twende upande wa pili. Kuna kitu kinaitwa rotation na kuna kitu kinaitwa revolution. Rotation ni ile dunia inazunguka katika axis yake mwenyewe, tunapata usiku na mchana. Na revolution, ule mzunguko wa dunia kuizunguka jua, tunapata siku ambazo zinaleta mwaka. Sasa huu mzunguko unaotupa sisi siku za kutimia kwa mwezi unakuwa siku 29 na nusu. Ni katika hisabu hizo. Maanake kuna safari moja kijana anaambiwa hivi, mwezi una wiki 4 na wiki una siku 7 na mwezi una siku 34. Sasa anauliza, ikiwa kuna wiki 4 na kila wiki na siku 7, 7 mara 4 28, hizi mbili zimekwenda wapi? Anataka kujua. Na alimpa challenge mwalimu wake, na mwalimu alipokosa hoja akaanza kumtandika kwa makwaju. Mimi nishakwambia ndo hivyo hivyo ilivyo. Usitaki kuuliza mengi, unataka kujua kitu gani? Unataka kwenda mwezini? Sasa vile vile walimu tunatakiwa tuwe tujitahidi kwamba ukiwa huna jawabu, kama huna jawabu basi usema sijui. Kusema kutojua si dhambi wala si ubaya wowote. Aliambiwa Imam Shafi kwamba watu wanamsubiri atoe jawabu, na akaambiwa, akasema sijui. Na Imam Malik hivyo akakusanya mahadithi tele akasema mimi sijui. Akasema vipi? Sisi tunamtegemea. Kusema hujui si ujinga, lakini kusema unajua hujui ni ujinga na kupoteza watu. Sasa wakati huo unapozaliwa huo mwezi ule, wakati tunaposema unapozaliwa mwezi, jua linapopiga miale yake katika mwezi, miale ile haileti kuja duniani tukauona mwezi wakati mwezi unaozaliwa. Ni sawa sawa una tochi na una kioo. Ukipiga tochi katika kioo, Mwangaza ule utakuja utaingia huku, lakini ukiziba utakuwa ule mwangaza hautokuja huku, ule mwangaza utarudi. Kwa hivyo hapo panapozaliwa, hapo tunapoambiwa mwezi unazaliwa, hiyo ndo hali inavyotokea. Hiyo ndo hali inavyotokea, ni kwamba ile nuru inapigwa na jua wakati huo, wakati huko zote sawa, basi inakuwa huwezi kuuona. Sasa ni hivi, na hapa ndipo tumotaka tufahamu, na mashekhe wetu watakuja watatuzungumza katika elimu miqati. Tunatakiwa tusome kwanza, na watu wanafikiri, watu wengi wanafikiri kwamba hii elimu ni ya kizungu, katika Uislamu hakuna kitu. Walikuweko kina Albaitari, walikuweko kina Albairuni, walikuweko kina Alkindi, walikuweko kina Alhaitham. Hawa wote wanafanya hisabu na haya mambo walikuwa wakiyajua, na mtu wa karibuni alikuwa Imam Subki. Huyu Ibn Haytham aliishi na kufariki baada ya miaka 100, akaja mtaalamu ndo tunomsoma anaitwa Sir Isaac Newton. Huyo aliokaa siku moja akakaa katika bustani yake akaona chungwa au sijui apple limeanguka, akajiuliza kwa nini limeanguka lisipande juu? Kwa nini limeanguka? Au nkirusha kitu kinakwenda juu. Kisha akaja akagundua kwamba kuna nguvu za mvutano zinaitwa gravitational force. Basi huyu Sir Isaac Newton, Ibn Haytham baada ya miaka 100 kishazungumza, ndio yeye atikaja kagundua na akapewa umaarufu mkubwa sana, na sote tuliosoma masomo ya secondary, somo la physics, Sir Isaac Newton ndo alokuja na law of gravitational. Miaka 3 iliyopita shirika la elimu na watoto la duniani linaitwa UNESCO limemtunuku Ibn Haytham na kutengeneza stempu kwamba yeye ndio muasisi wa jambo hilo. Kwa hivyo Waislamu wamefanya mengi sana katika dunia hii, na Waislamu wamekuwa mbali sana kabisa kabisa, walikuwa mbali sana, lakini bahati mbaya kuna Myahudi mmoja alitutukana na matusi haya yametusibu kama yametulani na tunakwenda nayo. Viongozi wao hawa wanaita Rabai. Huyu Rabai alisema maneno haya, na haya maneno tuyazingatie sana na tuyafanyie kazi. Anasema Waislamu hawasomi. Kwa ujumla sisi hatusomi. Ukiziona darsa za mashehe wetu wanazozisomesha baina al-maghrib wa isha au al-asiri, unawakuta wale watu waliochoka kama mimi, tunaona kiama chetu kimeshatukaribia, ndio tunakuwa katika darsa. Na vijana wanaokuja ana miadi pahala, kwa hivyo bora nisogee msikiti ule tasikiliza kidogo, alafu tutakwenda zangu. Lakini anasema hatusomi, Waislamu hawasomi. Halafu anasema wakisoma hawa Waislamu hawafahamu. Ndo hii kugombana juu ya mwezi kuandama, hatufahamu. Halafu anamalizia maneno mazito kabisa, anasema wakifahamu hawatekelezi. Ndio tulivyo. Kuna mashehe wamefika wameshajipa pepo wao wenyewe hapa duniani, kama wale walikuwa ashara al-mubashara fil janna, wao wameshajipa pepo hapa. Msikilizeni ni yasemayo, msifuate vitendo vyangu, nina raba. Raba gani umeipata? Watu wamefika mashehe wanasema. Kwa hivyo Waislamu akasema hatusomi, na tukisoma hatufahamu, na tukifahamu hatutekelezi. Tuje katika mada yetu. Hii kule kuzaliwa kwa mwezi kunasemekana kwamba kunafanyika wakati wanatizama na ile wanaweka hesabu, inafanyika angle. Angle hii inapokuwa katika 10.5, inapokuwa kutoka 0 10.5, ndio zile nuru zinapenya. Sasa zile nuru zinapenya, zikipenya za jua kwenda katika mwezi, ndipo tunaanza kuona mwezi. Na ili pale ule mwezi unavyozaliwa, hapo ndo jambo muhimu sana. Ule mwezi baada ya vituo vyake ulivyokwenda, pale unavyozaliwa, Kuna wanasema unahitajia masaa 17, wengine wanasema masaa 14, lakini si chini ya hapo. Ndipo pale inapotokea kwamba mwezi unapozaliwa tunaujua wakati wake, na wakati wake hauna wakati maalum. Unaweza ukazaliwa usiku, unaweza kuzaliwa saa 3 ya mchana, unaweza kuzaliwa saa 9 jioni, wakati wote. Sasa pale ulipozaliwa, ambao sote tunajua, ambayo inaitwa conjunction, ni lazima yapite masaa 14. Sasa ikiwa utazaliwa saa 3 ya mchana, na tumeshajua umezaliwa saa 3 ya mchana, ikifika saa 12 haijafika masaa hayo. Kwa hivyo ni mustahili kwamba mwezi hauwezi kuonekana. Na ukituambia kama wewe umeuona mwezi, tutashindwa kufahamu, na ndio hili tunapata tabu. Na katika mwezi juu, katika anga zetu kuna object mbalimbali kuna object mbalimbali. Saa nyingine kuna kama mwaka juzi ilikuja Mars, watu wakasema mwezi, watu wakaanza kufunga, lakini ulikuwa si mwezi. Na ni lazima tusome hii ilmu al-miqat. Na haya masaa ni jambo muhimu sana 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 kuelewa. Kuna wenye kusema kwamba ikiwa tushaujua mwezi umezaliwa saa ngapi. Sasa hapa kuna mashakili yaliokuweko. Mashakili yaliokuweko nchi ya Uturuki na zile nchi kina Macedonia wanaowafuata Waturuki, wanasema kama utakuwa umezaliwa saa 6 usiku, ikiwa kama umezaliwa saa 5 usiku, siku tofuatia itakuwa siku ya mwanzo ya Ramadhani. Na ndio nchi ya Mali nao wanafuata hivyo hivyo. Ndipo tunapoona kwamba hawa Waturuki wataanza Ijumaa kama leo, wataanza Ijumaa kama leo, na Saudia na wanaomfuata Saudia, nchi za Ulaya zote wanamfuata Saudia, na organization mbalimbali za Marekani wanamfuata Saudia, wataanza Jumamosi. Na nchi zingine zitofuata wataanza siku ya Jumapili. Ehe. Sasa kuna balaa nyingine iliyokuweko, na balaa iliyokuweko ni hivi. Wakati mmoja Marekani kuingia kwa Ramadhani, watu walianza kwa siku 4 tofauti. Kuna waliowafuata Saudia kina Isna hao, kuna Zaituna wao walisema sisi mpaka tuuone katika eneo letu. Kuna wa Pakistan wakasema sisi tutakwenda na mwezi wa kwetu ulivyoandama. Tazama mambo hayo. Na kuna walokuwa Indonesia ambao walitofautiana wote katika ukanda ule, Indonesia, Malaysia, Thailand walikuwa na tarehe moja, lakini Pakistani walitofautiana. Kwa hivyo wa Pakistan wakasema sisi tutafuata Pakistan, wengine wakasema tunafuata Saudia. Kwa hivyo Ramadhani moja ilikuwa na siku nne, nne, nne tofauti. Sasa tuje kujiuliza na hii conjunction inapotokea kuzaliwa kwa mwezi na Ramadhani inakuja iko vipi? Tarehe Aprili saa 3 na dakika 24 usiku ndipo hiyo conjunction itatokea. Kwa siku hii ya tarehe mosi hakutowezekana kuonekana kwa mwezi popote huku kwetu. Sasa kuna na nukta moja nimesahau kuielezea ni hivi. Hii dunia, huyu alotengeneza map ya kwanza ya Kiislamu anaitwa Idris. Map hii ya dunia anaitwa Idris, ni Muislamu. Yeye amejalia mabara na mabara haya akaweka longitude, latitude na kila kitu. Sasa hii dunia namna tulivyo, unapokaa hivi, kila ukienda mashariki katika ule mstari wa kufikiria imaginary line ambao ni longitude, kila ukienda kulia mashariki unaongeza saa moja, kila ukienda unaongeza saa moja, na kila ukienda huku magharibi Unakwenda magharibi unaelekea mpaka Marekani, huku unapunguza saa 1. Hii ni nukta muhimu sana tuielewe. Mathalan sasa hivi sisi tuko saa 2. Kuna visiwa viko huku mbali ya mashariki, Vanuatu, sasa hivi uongeze masaa 9. Kwa hivyo saa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, saa 11 sasa hivi wako huku saa 11. Lakini huku sasa hivi tukienda zetu Florida Marekani, itabidi tupunguze baina masaa 6 na masaa 7. Kwa hivyo sasa hivi wao wako saa 8 mchana. Hii dunia ndivyo namna ilivyo. Ni muhimu kujua kwamba ukienda mashariki unaongeza na ukienda magharibi unapunguza. Sasa anaweza mtu akatoka Marekani ikawa ni siku ya Jumanne, akafika huku baada ya kuingia Jumatano ndio Jumanne inamalizikia. Sasa watu tunaposafiri tumeambiwa mkiwa wagonjwa au mkiwa katika safari iddatu min ayyamil ukhra, mtarudia katika siku nyingine. Kuna watu wengine wanafanya udarweshi. Sasa wewe ukitoka hapa unakwenda zako Marekani, magharibi itakwenda mara mbili ndio ipate magharibi. Magharibi yako si saa 12:30, basi wewe itakwenda tena mpaka saa 6 usiku ndio utaikuta magharibi kule, au saa 8 usiku. Sasa wewe umeshapewa ile exemption. Kwa nini unaikataa? Exemption Mwenyezi Mungu kaiweka kwamba anatujua viumbe namna tulivyo. Sasa kuna exemption, mimi nimeleta gari napata msamaha, na ukataa. Mbona huu ukataa? Ukasema mimi darweshi, serikali inataka nilipe nitalipa vile vile. Hajatokea mtu hata mmoja alifanya hivyo. Sasa wewe kwa nini unashindana? Ikiwa safari ndogo tofauti ya saa 1 baina ya Dubai na hapa au Maskati, wako saa 1 mbele, una uwezo sawa, umepanda ndege lakini hujapanda, ya nini unafanya tabu? Sasa ni hivi, siku ya Ijumaa ya tarehe mosi, pahala pamoja tu ndipo wataweza kuona mwezi, pahala pamoja tu, tena kwa kutumia darubini. Sehemu ya Afrika Magharibi kwa kutumia darubini, na sehemu ya visiwa viwili vinaitwa Polynesia na Hawaii, hawa wanaweza kuona. Lakini sehemu nyingine zote mwezi utakuwa mustahili. Sasa tarehe 2 kwa kutumia darubini, baadhi ya maeneo wataweza tarehe mosi tumesema kwa 2, tarehe 2 takriban duniani kote mwezi utaonekana, kwa sababu tangu kuzaliwa utapindukia, utakuwa masaa 20. Si yanatakiwa 7 na 14, yatapindukia yatakuwa 20. Kwa hivyo tarehe 2 mwezi utaonekana, tarehe 3 utafunga, lakini watu wengine watakuwa wameshafika tarehe 30 siku ya Ijumaa. Utapofika tarehe 30, kuna 31 katika Hijiria hakuna 31. Kwa hivyo utapokuwa hakuna 31 kutakuwa hakuna sababu maanze siku ya Ijumaa mosi. Sasa kuna kitu mimi nashirikiana na mitandao mbalimbali ya Kiislamu. Kuna mtu anaitwa Khalid Shaukat, ana mtandao wake anauita moonsighting.com, na ripoti siku gani mwezi umeandama, na kuna watu tele wa nchi mbalimbali wanasema siku gani. Na kuna mtandao mwingine unaitwa acoproject.org, huyu wa Muhammad Ode, huyu naye anafuatilia mwezi sana. Sasa huyu mtu kaandika ripoti kuonyesha kwamba kuna nchi wanakwenda katika ukaidi wa kusema kwamba Ramadhani ni Jumamosi. Ni hivi, kuzama au kuonekana kwa mwezi katika mji unaoitwa Jakarta, Indonesia. Kwanza, ili mwezi uandame tuuone, natakiwa kwanza litue jua, alafu ndo mwezi upande. Sasa ikiwa mwezi utatua kwanza kabla jua, mwezi hauonekani. Sasa inasemekana kwamba Jakarta Utatua kwa dakika baada ya jua kutua. Kwa hivyo ukihesabu masaa yatakuwa masaa matatu. Abu Dhabi watapata kuhisabu ile kuhisabu yote kwa jumla, Abu Dhabi watapata dakika 9 na saa 9 na nukta 5. Kwa hivyo Abu Dhabi, Makkatul Mukarram, Cairo, hawa kote hisabu inakataa, hisabu inakataa, hisabu inakataa kutokana na conjecture na yale masaa 14 au 17 kwenda juu yanakataa. Ikiwa tunakubali, tutakubali kwa kichwa mchungu tu, lakini yanakataa. Kwa hivyo haiwezekani kwa maeneo hayo kuona mwandamo wa mwezi hata kwa kutumia darubini, kwa sababu kutua kuwe dakika 23, alafu ule umri uoleo wa mwezi uwe kutoka pale ulipozaliwa uwe umefikisha masaa 15, utakuwa hajafika. Sasa huu ndio ikhtilafu tuliokuwa nayo, na kwa kumalizia sasa tutizame vyuo vitano ambavyo sitovizungumza kwa ndani. Namshukuru Sheikh Muhammad, nimesema mimi mwanzo si shekhe, si mtaalamu, si mwanasayansi, ni mtu mwenye kujishughulisha tu, mwenye kujishughulisha na masala haya. Basi na leo mimi kuambiwa hapa nizungumze, naweza kwa pahala pangu, lakini labda tu katika ule mtiririko leo kakosekana mtu, nimetumbukizwa mimi, nizungumze kidogo, tupate faida kile kidogo ninachokijua. Basi kuna vyuo vitano ambapo vyuo hivi ndipo Waislamu tuliposimama, na labda katika haya mazungumzo tuliyozungumza kwa uchache kwa kuandama kwa mwezi, labda tutaweza kufahamu kitu kidogo. Kuna chuo cha kwanza ndicho ambacho kilodumu kwa kutoka Mtume na zile karne tatu, nazo ni inosema kwamba ikhtilafu al-matali, wa Kiingereza wanasema local moon sighting, yani kuna utizama mwezi katika eneo lenu na walokuwa karibu na nyie mnakubaliana. Na hapa Afrika Mashariki hakuja kuwa na tatizo hili. Afrika Mashariki kulikuwa na jumuiya ya Kiislamu ya Afrika Mashariki ikikusanya Zanzibar, Tanganyika, Kenya na Uganda, ikiitwa East African Muslim Welfare Society, wakikubaliana kwamba unapoonekana popote mwezi katika nchi hizi basi wote watafuata. Lakini alhamdulillah watu wameendelea kusoma, wamefika katika miaka 80 watu kuanza kwenda kusoma hasa katika Saudi Arabia, wamerudi ndipo wamekuja. Hapana, kuna mwezi mwingine ni huu mtauzungumza sasa hivi, unaitwa mwezi ukiandama popote pale, basi sisi tufuate, ambao unaitwa Global Moon Sighting. Halafu kuna wengine wanasema haina haja sisi kuhangaika kutaka kujua lini mwezi utaandama au lini, tufanye hisabu, astronomical calculation, tufanye hesabu tu. Tukishafanya hesabu basi tutajua unazaliwa lini, basi tutasema leo, kesho Ramadhani, au kesho mfungo mosi, au kesho mfungo tatu. Hicho chuo cha tatu anasema tufanye hesabu. Chuo cha nne kuna watu wanasema nikisikia Maka tu mwezi umeandama, basi mimi inshallah kesho kwangu Ramadhani. Na tunayo misikiti alhamdulillah, nayo nakwenda hivyo. Na kuna wengine wako katika ikhtilafu al-matali. Tunamalizia na adhana, naona amechukua muda mrefu. Wanasema mimi mwezi uonekane kwetu, lakini kuhusu Arafa katika hija mimi nafuata kule sifa. Sasa vyuo hivi vinaleta mushkila. Je, swala suluhisho hili linaweza kukuweko? Kutoka mwaka wa 90 mpaka mwaka 2009 kama hivi yamefanywa makongamano makubwa ambapo wamehudhuria wataalamu maulama wa dini na watu wa falaki, astronomer, hawajafikia makubaliano. Sasa nini tufanye? Nisimame, lazima tuone kwetu, nisimame tufanye hisabu, nisimame utopoonekana popote, nisimame Maka ukiwa Maka basi, na ya tano hii ya Arafa. Kwa kweli mimi sifikiri kama kuna haja ya ugomvi. Tusikilize vizuri maulama wetu wanavyotuambia, alafu tumia akili yako. Ukishatumia akili yako utakuja na jawabu. Mimi sijaja hapa kukwambia mimi ni mtu wa ikhtilafu matali, huu wengine wote wazimu, au mimi sio wa itihadi matali, mwezi wa nini wa kimataifa. Kwa nini tunahangaika? Mbona umeshaonekana kwa wengine hatufanye? Na dia hafati itihadi matali. Mara mbili tatu imetokea mwezi umeandama Yemen, kakataa kwa sababu anafata mwezi wake. Sasa mimi nilipopewa hili kuja kusema kwamba katika mada hii iliyokuwa pana, labda mwakani nitaalikwa tena penye uhai na uzima, nitakuja kusomesha saa hii. Saa, kwa nini tunakuwa na hii saa, na kwa nini tunasema hii saa ya msikiti inatofautiana na saa ya nini ya kizungu ambayo ni Greenwich Mean Time, na kwa nini Greenwich Mean Time, na kwa nini tunafuata Greenwich Mean Time? Ingekuwa nataka kuitumbukiza na hii tena tungechelewa. Na wanasema katika mada kama hizi hutakiwi uzungumze zaidi ya dakika 15. Ukizungumza sana wanafika watu wamechoka, inaingia huku inatoka kule, itakuwa tu wengine anasinzia vile vile. Kwa hivyo mi hitimisho langu nitasema hivi, tusome zaidi, tujadiliane zaidi katika kufahamu, tuheshimiane kwa kila mmoja aliposimama, na tumwombe Mwenyezi Mungu atuondoshe katika tofauti hizi na atupe nuru, na inshallah itapofika siku kama leo tutakuwa tunautizama mwezi, hatujauona au tutafuata ulipokuwepo. Wako tuanza Jumamosi na inshallah wako tuanza Jumapili, na tumuombe Mwenyezi Mungu Ramadhani hii inakuja iwe ya kheri, iwe na baraka kwetu. Tuombe dua. Hakuna maisha kama maji, maji yapatikane. Watu wanalia juu ya maji. Sukari imepungua bei na vingine vipungue bei. Wanaofanya biashara nao watusaidie, na tufanye ibada. Lakini na nukta nyingine wanasema hivi, tengeneza plani yako ya Ramadhani kwamba mimi nitasoma angalau kwa siku mfano juzuu 3, nitasoma baada ya sala alfajiri, sitotoka msikitini mpaka nimepata 2, na moja nitaisoma alasiri mfano, au moja nitaisoma usiku. Kwa hivyo mimi Ramadhani hii nimeazim nisome juzuu 3 au juzuu 5. Eka mpango. Mwingine apange aseme inshallah Ramadhani hii na udodoso wangu huu wa kusoma nitasoma kila siku juzuu 1. Sasa kuna mmoja amefanya hesabu. Unajua siku hizi watu wanapenda kufanya hesabu. Katizama katika kila sura, kazihesabu zile karatasi, kazikuta zina nyingine 13, nyingine 15. Akajiuliza 15, tuna vipindi vingapi vya sala? Tuna vipindi vitano. Nikiichukua 5 nikaigawa kwa 15 nitapata 3. Kwa hivyo asubuhi baada ya sala alfajiri nitasoma karatasi 3, adhuhuri nitasoma 3, laasiri nitasoma 3, magharibi haya panasomeka, magharibi utapawacha, isha utasoma 6, zile 3 na 3. Kwa hivyo kwa siku utakuwa umepata Juzuu moja. Hiyo kasema ni moja katika njia rahisi ambayo itatuwezesha watu kama sisi ududusaji wetu, alhamdulillah anzala ala abdi ala. Sasa unaanza kutia irabu, ndo watu kama sisi. Watu wengi wanasoma juzuu moja kwa nusu saa, wengine chini ya nusu saa. Wakina sisi unaweza kufika saa nzima, lakini umesoma. Panga vile vile uwe unasali tarawehe, panga vile vile unahudhuria darsa, panga vile vile kukaa itikafu. Yani jipangie timetable yako, alafu utopokwisha ile Ramadhani ujitathmini, je, nimepata kitu? Yani tusiingie tu Ramadhani tu unaingia unatoka ndo vile vile tu, jipangie mipango. Yakiwa haya ndio yazungumza, yakuwa na faida, faida yetu sote. Nikiwa nimeparaganya mparaganyo wote nipigwe nao mimi na uso. Na baada ya hapa nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, asante Sheikh Hamza Zubair kwa kuwasilishia mada inayozungumzia juu ya namna mwezi unavyoandama. Mada hii bila shaka ni refu na ni mada ya kitaalamu kidogo. Sehemu alizopita pita kama mlivyosikia, nyingine wengine zinaingia zinatoka, lakini baadhi ya wasomi wameelewa namna gani amepita na namna gani mwezi unaonekana, na akatoa mifano kama aliyotoa ya mwanga wa jua unakuja katika kioo ukawa reflection ya rudi, au keke wa kitu ikawa hauonekani, ukawa nuru haipatikani. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo bila shaka huendana wakati mwingine wataalamu wanapokuwa wanazungumza kama hivi, basi wana skrini vile vile wakaonesha zile movement zenyewe ili kuweze kuona kile kitu namna gani kinakwenda. Wenye simu nao hupata kama hivyo, lakini madhumuni zaidi ni kuondosha shaka kwa watu. Ndio kama alivyosema hapa, kuna watu wanaweza kuona mwezi katika kompyuta yake, ataangalia juu tena, wala tusikiliza redio tena, kutokana na huo utaratibu ambao sasa hivi dunia kila mmoja anatafuta mipango yake kuona mwezi. Ule wa zamani ule wanasema vijana wanasema motabawa, na tulikuwa lazima kila mmoja amekaa kwenye kigogo, kakaa kwenye baraza, kakaa nje ya msikiti, jicho lake liko juu, tarehe 29 au mwezi 29 anatizama tizama, na ile ni sunna kutizama. Kwa hiyo anatizama mpaka hakikishe kama kuona, sema leo umeingia mawinguni hujaonekana, basi tutakamilisha ziwe 30. Lakini hayo nayo yanatakiwa yaje vipi? Kila nchi ina waliul amri wake. Sasa alichokuwa anakizungumzia Sheikh Hamza hapa mwisho ni kwamba huko tunakotoka tulikuwa na jumuiya ya Afrika Mashariki inahusiana na mambo haya ya mwezi ya Uislamu. Kwa hiyo walikuwa wakikubaliana kwa kauli moja. Elimu imetanuka tanuka, vijana wengi wamekwenda kusoma hususan Saudia, na waliporudi wakasahau huko ambako walipoanzia. Na Saudia naye anahenga huko ambako sisi, maanake wakati mwingine unaweza ukamfuata mtu ambaye yuko katika stability, unasema huyu msimamo wake ni huu. Wengi wetu sisi huku huwa tunazungumzia suala la Saudia washauona, na kuna mwezi unaitwa wa kitaifa na mwezi wa kimataifa. Sisi mwezi wa kitaifa ndio ule ambapo watasema mufti wa hapa, jamani, kesho mwezi umeandama, unaitwa kitaifa na hatutaki. Wale usema mufti wetu tunakuwa hatutaki, kwa hiyo waliul amri wetu hatujui ni nani. Tena hiyo moja kasoro kubwa sana kwamba watu wanaishi hawamjui waliul amri wao nani. Bado mfalme wetu ni sisi ni Salmani, Wa Saudia. Sijui kama mnamkubali nyote kwamba ni mfalme wetu, kwamba akitoa yeye kauli kwamba umeandama kule, basi nyote mfuate. Lakini tumeweka mamufti katika manchi haya, tumeweka viongozi wa mataifa wapo, na hawa ndio wanatakiwa wao watoe hizi kauli. Kwa hiyo watu wameweka mwezi wa kitaifa na wakaweka mwezi wa kimataifa. Mwezi wa kimataifa ule ambao utatangazwa nje kule, tukiambiwa sisi, basi huo ni mwezi wetu sote. Vita sasa hivi vinavyopiganwa katika Ukraine na Russia, hatusemi vita vyetu sote. Anapigana Russia na Ukraine, lakini si hatumo katika vita vile. Lakini tukija katika mwezi tunasema mwezi wa kimataifa wetu sote, wa vita vyao wenyewe, sisi hatumo. Lazima tuwe na misimamo katika mambo haya. Uislamu unapotakiwa muwe na misimamo. Kwa hiyo wale walio amri wetu sisi tunatakiwa tuwafuate huko wanaposema. Hii dunia haipo. Dunia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ingelikuwa yuko hai na akasema nyote fungeni, sote tungefunga. Sawa sijui? Mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimeuona mwezi na kwambieni nyote fungeni, maana yake sote tufanye nini? Tufunge. Kwa sababu wakati ule ulikuwa amri inatoka pahala pamoja. Sasa hivi amri zimekuwa zimegawanyika kutokana na hali. Kwa hiyo sayansi sije katupeleka mchomo. Wanasoma kina Sheikh Hamza hawa, lakini sayansi sifikie pahala ikatupeleka mchomo. Sasa haya mambo yanaonekana sio mageni. Sayansi kumbe inabeba kutoka katika Qur'an. Mambo yote kataja na aya kazitaja hapa tunazungumza, yanagundulika leo katika zama za leo. Kwa hiyo baada ya hayo ambayo nimezungumza Sheikh Hamza, mimi nilipokisherehesha tu, nayo haki ya kumuuliza maswali. Maswali yetu sio zidi matatu.
Unajua nimeeleza ndio kidogo kuna kazi ya kuelewa, lieleza ile conjunction wakati unapozaliwa pale unapokuja ukakaa sawa sawa. Sasa pale tunapohesabu ala kali zipatikane dakika zisizopungua 10, zisipokuwa 10 ndipo tutaweza sasa sisi kuuona. Baada nini? Baada ya yale masaa, baada ya kutua ile jua, baada ya yale masaa zipatikane baina ya madakika hizo. Na sasa ndio nikaizungumza ile angle ambayo sisi tuko huko chini, kila ikikuwa ndio tunaona. Sasa kuna kitu kimoja, nukta moja kubwa sana ya kuzungumza. Wengi tunazungumza kwamba ule wa 9/20 tunazungumza leo, nasema ule 30 ule uliandama tangu jana. Lugha hii tunapenda sana kuizungumza. Hii inategemea kitu gani? Yale masaa kila yakipita yakiwa ni mengi zaidi, ndipo tunapouona kuwa ni mkubwa, na kila yale masaa yanapopungua yakafika kama yale 12 au 14, ndipo tunapouona unapokuwa mdogo. Sasa hapa ndo tunapata tabu. Sheikh Muhammad anasema kwamba kama tungetumia screen ingekuwa ni vizuri zaidi, kwanza kuonyesha vile vituo vya mwezi, tangu mwezi tunauona, alafu mwezi unapotea, alafu na mwezi tena unajitayarisha kuja tena kuona. Hivi nimekujibu kwa ufupi inshallah. Na asante.
Naam. Kama kuna mwingine, vijana ndio tunasoma sayansi sana, na ndio mara kwa mara mnaosema tumeshaambiwa na Saudia. Na mwezi alhamdulillah unaonekana dunia nzima, sio Saudia tu. Mwezi unaonekana kila pahala.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amsalam.
Haya.
Kwa katika mada ambayo umezungumza, ifika kabla kwamba kuna watu ambao watafunga siku ya Ijumaa, na kuna wengine kadhalika vile watafunga siku ya Jumamosi, na inawezekana pia wengine watafunga Jumapili.
Hawako Jumatatu. Kuna Ijumaa, kuna Jumamosi, hakuna Jumapili.
Nini tufanye katika njia kama hizi tatu ambazo umezielezea?
Unajua ili swala ni gumu, Na ni swala ambalo litaleta utatanishi. Ukweli, tufuate ule ukweli. Unakuwa hizi kalenda zetu tumeziparaganya na tumelazimisha kwamba katika Shaabani au katika Rajabu tuanze lini. Sasa hapa ndo tunapopata tabu, lakini kwa sayansi ilivyo hatulazimishi, lakini kwa namna ilivyo kwamba unaweza kuonekana mwezi katika maeneo ya Polynesia na Hawaii siku kama leo, tena kwa tabu, kwa kutumia darubini. Lakini katika maeneo kama Saudia, eneo kama Oman, haya huku mashariki na huku kwetu haiwezekani mwezi kuonekana. Sasa lokuweko wewe na imani yako, mimi siwezi kukwambia kuwa na mwezi wa kimataifa, na mimi siwezi kukwambia kuwa na mwezi wa huu tuliofanyia hisabu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuonyeshe nuru, tuondoke katika tofauti hizi. Lakini kwa kweli katika eneo la kwetu siku kama leo ya Ijumaa atakuja akatwambia, au hii darubini yetu itatuambia kwamba mwezi umeonekana. Uli amri minkum alomzungumza, ikiwa mufti kasema na timu yake tutafuata, lakini tutakuwa na wasiwasi kutokana na hisabu, tutakuwa na wasiwasi. Kwa hivyo simama na vile baada wewe ulivyofahamu, basi simama hapo. Kwamba hapa ingekuwa tuko katika mjadala, katika munakasha, debate, mimi ningekuja na hoja hasa tuwe wapi, lakini mimi nimekuja kutoa maalumati amma ili tuweze kufahamu. Ndio mimi nilojitahidi. Nenda na shekhe wako alokufahamisha na fahamu yako ilivyo, kwa sababu unafahamishwa alafu na fahamu yako ndio inakupeleka ukajua sasa mimi nakwenda hapa. Na wewe wala usiingie katika tashwishi, simama na pale ulipofahamu. Ama baada ya maelezo haya ya kutoe kule kwengine uende pengine. Na huwezi ukasema basi haya mbona mambo haya hatujui twende wapi. Ndio yale kwamba sisi Waislamu namna tunavyogombana, wale wanaoingia katika Uislamu wanakuja, maana mtu kamsilimisha mtu alafu yeye kawacha yote yale alomkataza, alafu tena anamsikia kwamba analewa, anakwenda kwenye disco. Sasa inakuwa Uislamu umesimama kaim, lakini sisi Waislamu tuko katika kutofautiana na kutofautiana. Lakini hoja ni mbili tu ambazo kama kusimama tusimame nazo tuone katika eneo letu, ama huo utoponekana popote. Unawezekana, kuna nafikiri Mukhtar yule ameandika kwamba tunaweza tukasema mwezi uwe wa kimataifa, lakini je, tunazo nchi zote tutaweza kuwafikia kuwaelezea? Kuna mmoja anaita Omar Mukhtar, Omar Afdal, huyo ametengeneza program, anasema mwezi tunaweza tukaukubali katika maeneo matatu: eneo moja la mashariki, eneo moja la magharibi na moja ni tatu. Akatengeneza program inaitwa Moon Calc. Katika programu hiyo ya Moon Calc aliyoitengeneza, kuna wakati maeneo mawili yanakuja sambamba, moja halendi sambamba. Na katika hiyo Moon Calc ningekuwa nimechukua kompyuta yangu nimeingiza kompyuta hiyo, nikiandika tarehe na masuala matatu manne akiniuliza, mimi nikikaa hapa naiona katika kompyuta yangu na nkenda nje ndo vile vile ilivyokuwa. Ameitengeneza. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, amefariki mwaka jana. Ametengeneza program nzuri kabisa yeye na Profesa Elias huyu wa Malaysia. Huyu naye amejaribu kutaka kutengeneza iwe aina moja, lakini tabu iliyokoko pale unapozaliwa unakuja kwa nyakati tofauti ambazo ndo zile ndizozieleza kwamba huku masaa yanapungua, huku masaa yanafini. Kwa hivyo hii dini ni nyepesi. Sasa sisi tunaifanya inakuwa ngumu, tuna complain. Mimi nafikiri simama na pale ulipoweza wewe, baada ya maelezo haya na maelezo mengine, ama ubakie pale ulipokuwa uliposimama, ama utoke pale uliposimama. Leo kidogo huyo Hamza amenipeleka pengine, mimi nitakuwa mtu wa Jumamosi, mimi nitakuwa mtu wa Jumapili. Mimi nakwenda hivyo, sitaki kwamba mimi nimekuja kusema ile ninavyokubali mimi nimekuja kusema ile elimu namna ilivyo. Nafikiri nimekujibu.
Kuna mwingine jamani? Bismillah. La mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na salam.
Na mimi Sheikh, naomba kuuliza kidogo. Unajua kuna wazee wanakuwa wanasema kuwa ukitaka kujua mwezi unaandama ama 9 ama 30, basi angalia 27. Hii ina ukweli gani?
Sheikh Hamis Abdul Hamid anasema yeye ameproof. Sheikh Hamis Abdul Hamid kama unamjua, anasema alfajiri ukiuona tarehe ile basi ujue utaandama. Kaproof yeye. Sheikh Hamis Abdul Hamid kanambia, lakini mimi sijafanya utafiti huo. Na wazee wengine wanakwambia huu wa 29, huu wa 30. Ni ilmu zetu zilizokuweko ndani, na ilmu hizi wanaziita indigenous knowledge, elimu walizokuwa nazo watu wazee, na sasa hivi wazungu wanazifanyia utafiti hizi elimu za wazee walizokuwa nazo. Kuna upepo ukivuma, basi unajua kwamba hapa kuna dalili, kuna mafuta, kuna upepo, watu upepo tu ukivuma kuna yani, hizo tunazozungumzia hizo elimu za wazee. Elimu za wazee, mimi hasa taaluma yangu ni miti na mazingira. Wanasema msimu utozaliwa embe mara mbili ndani ya mwaka na ukazaliwa na zambarau zikawa kwa nyingi, basi msimu ujao utakuwa ni wa njaa. Hizi ni elimu. Wanasema ukenda pahala ukauona mti mtopetope, mtopetope, sijui kama unaujua, basi ujue ile ni sehemu ya mawe. Hizi ni elimu za watu walofanya utafiti nao, na sisi tunajidharau, lakini kuna utafiti mwingi wa wazee wanaofanya, lakini ndio hivyo tena tunabakia hivyo hivyo. Lakini hili swala lako nalijibu, Sheikh Hamis Abdul Hamid amelithibitisha. Sawa, inshallah tumemaliza.
Naam, tunamshukuru sana Sheikh Hamza, na tumeweza kumaliza maswali matatu, lakini tunasema wenzetu sasa hivi walioko Oceania, Australia huko na wapi, kama kesho ni Ramadhani, basi washaingia katika somo hivi sasa hivi dunia ndio inapozunguka.
Na
Lakini walioko Marekani bado wanatembea kwa kazini sasa hivi mchana. Hiyo ndio dunia inavyokwenda. Kwa hiyo ukitaka dunia ni moja tu, kila sehemu tumekimbiana namna hiyo. Au Australia nadhani tumekimbiana masaa 9, wako mbele zaidi. Sisi tukiingia saa 6 usiku wao, tukiingia saa 6 za usiku wao tayari wako kazini, alfajiri tayari wanakoza makazini wote. Na Wamarekani wao ndio kwanza wanaenjoy. Sisi tunaingia alfajiri, wao ndio kwanza wanaenjoy, wako saa 3 za usiku, saa 2 za usiku. Kwa dunia ndivyo inavyokwenda. Mwenyezi Mungu ametengeneza dunia yake namna hiyo. Sasa watu kila mmoja anafanya jitihada. Sheikh Hamza, shukuru sana kwa kutuwasilishia mada ambayo bila shaka itaeleweka kwa sababu ni muda mfupi, lakini siku za mbele inshallah mada kama hii itakuja pamoja na screen hapa, ili kwamba watu waweze kupata ile movement ya mwezi inavyokwenda, wapate kuweza kuelewa. Tunakushukuru sana.
asante. Nataka kuongeza jambo moja tu kwa wale ambao wanaingia katika mtandao, andika neno moja timedate.com, alafu ukishaandika hivyo nenda katika world clock, ukenda itizame Zanzibar, na kama hakuna nenda katika search engine andika Zanzibar, Zanzibar itaingia, alafu utaziona Kila pahala viko vipi? Wengine wako mbele saa 1, wengine wako nyuma masaa 9, wengine wako mbele kama alivyosema Sheikh Muhammad masaa 9 mbele huko, kina Vanuatu, kina Tupale, huko ndo wanakaribia masaa 10 wako mbele. Halafu vile vile kuna jambo tulijue, jambo dogo ambalo sijaligusia. Kuna shitai na kuna saif, yani kuna kiangazi na kuna kipupwe kwetu tunasema winter, na kuna summer. Inapoingia wakati wa kiangazi, mchana unakuwa mrefu, usiku unakuwa mdogo. Na unapoingia wakati wa kipupwe, nini unakuwa huu ni kidogo na huku unakuwa kirefu. Sasa Ramadhani ya mwaka jana kuna pahala walikuwa wanafungua saa 4 ya usiku ndo magharibi. Ikifika saa 5 isha. Ikifika saa 7 ya usiku wana tayari alfajiri. Kwa hivyo walikuwa wanafunga kwa masaa 17. Lakini watu hawa hawa kama ndio ile 11 tuliosema inapungua, yaani Mwenyezi Mungu ametujalia kama sisi tungekuwa tunafata shamsia, tunafata sola mwezi, ingekuwa kama Disemba. Disemba ni baridi. Kwa hivyo watu waliokuwa kule sehemu za kaskazini Ulaya wangekuwa wanakula ureda. Mchana mdogo, usiku mrefu. Mimi niko Scotland, nakumbuka alfajiri ikiingia saa 10 na saa 12 na tunafungua saa 10. Lakini sasa hivi Scotland wanakiona, wanafunga kwa masaa yanafika 17 au 16. Na sisi alhamdulillah kwamba tuko katika huu mstari wa ikweta, siku zote hatuzidi kufunga masaa 13. Mtu mwingine tunafunga kwa sisi masaa 13 na kwamba tunaanza alfajiri 11 na robo, ukichukua na 12 na zile 12 ile moja na hii 12 tunafunga kama masaa 13 na nusu. Lakini wenzetu wanafunga masaa mengi, inategemea saifu, inategemea kiangazi, inategemea na nini. Lakini Mwenyezi Mungu alivyotujalia na kufanya hizi siku 11 zinapungua, basi tunajikuta kwamba kila mwaka zile 11 zinapungua zinapungua. Kwa hivyo kuna watu katika maisha yake anafunga yuko saifi, anafunga yuko shitai. Tuchukulie kwa kifupi tu, mwaka 64 alipotokea mapinduzi hapa ilikuwa Ramadhani na ilikuwa mwezi wa Mei. Sawa? Leo tuko mwezi gani? Leo tuko katika mwezi wa March kuingia April. Sasa unaona ilikwenda May, June, July, August, time mbalimbali tumefunga mpaka tumefika hapa March. Kwa hivyo katika miaka minne inayokuja tutafunga tuko Mei na tunarudi nyuma to March na tunarudi nyuma, tutarudi nyuma, tutarudi nyuma, alafu tutakwenda. Kwa hivyo tunakuta tunafunga kipupwe, tunafunga masika, tunafunga kiangazi na nini na hii inatokea Disemba, short rain, sijui imesahau. Kwa hivyo tunakuta katika mwaka mzima kutokana na hizi siku 11. Sasa ingekuwa sisi tunafuata mwezi wa jua, tumefanya nini? Kama iwe Disemba au kama sisi itakuwa January tu tunafunga mwaka mzima, tungekuwa tunapata tabu. Lakini Mwenyezi Mungu katuonyesha na tumeiona hii 11 faida yake namna ilivyo. Unajua kila ukisema unapata kitu unafanya, na hakujaadhiniwa Aisha. Basi salamu alaikum.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.